Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Kwa hivyo ardhi ikawa na wakulima wakubwa, mkulima mdogo akawa hana nafasi. Tabaan, ubepari ukikua, hata akipewa nafasi hawezi tena. Si kama mnanielewa? Yani mwekezaji mkubwa analima heka 5,000 10,000, analima kwa vifaa vya kisasa, kisha anazalisha mazao ambayo mtu mwenye heka mbili na yeye analima hayo hayo na kuzalisha, hawezi kushindana naye katika soko. Tuko pamoja? Huyu anazalisha kwa bei rahisi zaidi, huyu anazalisha kwa ghali, kwa sababu anatumia jembe la mkono, ananunua mbolea kidogo sana, mpaka azalishe gunia moja gharama yake ni kubwa zaidi kuliko huyu mwenye heka 5,000. Ana mashine, ana matrekta, ana uwezo wa kubageni dawa za kilimo. Huyu gunia lake moja akiamua kushindana na wewe katika biashara, wewe unakufa, kwa sababu amelizalisha kwa bei rahisi kuliko wewe. Kwa maana nyingine, huyu mdogo lazima afe tu, au akubali kuwa mtumwa wa huyu mkubwa, alime kwa niaba yake. Ndio utaona sasa hivi kuna kampeni za kuambia wewe bwana, sasa usilime cha kwako, lima kile ninachokitaka mimi, nitakupa mbolea na nitakupa mbegu. Ukishalima unaniletea mimi, nanunua. Kama nilikusupport mwaka wa kwanza ukapata hasara, hakuna neno, mwaka mwingine nitakupa pia. Na wa pili ulipata hasara, wa tatu nitakupa, lakini ukipata mwaka wa nne tutakata zile gharama zetu, kisha kinachobaki tunalipana. Nikiona ninakukata zote hupati namna ya kupumua, nakata kidogo ili uendelee kunitumikia. Haya ni mambo yameanza kwetu na yanakwenda taratibu. Mnajua yanaishia wapi? Yanaishia mahala pa kumaliza mkulima mdogo hatakuwepo tena. Ndio maana sasa hivi Marekani, ambayo ni mfano mzuri wa ubepari, uchumi wa kibepari, hakuna mtu anayeweza kuuza mchicha akapeleka supermarket.